Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujue kwamba mtu hawezi kukithamini kitu mpaka akijue kiundani, na labda wengi wetu hatujui uzuri wa kufunga sita min Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal, mwezi unaokuja baada ya Ramadhani. Sasa leo tujue, na nafikiri baada ya kujua uzuri wake hutoacha kufunga tena katika maisha yako insha Allahu taala. Faida ya kwanza anasema ni ta'widh an-naqs alladhi hasala fi siyam al-faridha fi Ramadan, ni kuweka fidia ya makosa ambayo uliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, yani kukarabati baadhi ya mapungufu na baadhi ya makosa uliyokusudia na yale ambayo haukusudia katika mwezi wa Ramadhani, au yale makosa ambayo tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili huwa annahu ada li sunnatin sannaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni sunna nzuri kabisa miongoni mwa sunna ambazo alizosisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu wa huwa muawalati taa ba'da taa, ni kutekeleza utiifu baada ya utiifu, na ni kumuonesha mapenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipenda amri zake, kwamba ewe Allah, sitosheki na faridha, nitafunga na sunna ambayo ameipenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha dalilu qubuli alula, hii ni alama tosha. Anayefunga sita Shawwal ni alama tosha na ni dalili ya kwamba ile ya kwanza imekubaliwa, na maana saumu yake ya Ramadhani imekubaliwa na Allah na imepokelewa, kwa sababu Allah mtukufu kataba lahu tawfiqa li ta'atin ba'da ta'a. Allah mtukufu akumwandikia mtu apate utiifu au kutekeleza utiifu baada ya utiifu mwingine, basi hiyo ni dalili tosha kwamba Mwenyezi Mungu ameipokea ile au utiifu wake wa mwanzo. Jambo lingine muhimu kabisa huwa shukrun lillahi ta'ala ala ni'mati itmami siyam, ni dalili na ni kumuonesha Mwenyezi Mungu na kumshukuru ya kwamba amekuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila tatizo lolote hadi mwanzo hadi mwisho. Jambo la lingine muhimu pia wa huwa ikmal siyam ad-dahr, ni kutimiza saumu ya mwaka mzima kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu bi sittatin min shawwal kana kaman sama ad-dahr, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatilisha saumu hiyo kwa kufunga sita min Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal, ni sawasawa na aliyefunga mwaka mzima. Jambo la mwisho kabisa, iktisabu mahabbati llahi ta'ala wa rasulihi, bila shaka kile anachokipenda Allah anakipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anachokipenda Mtume basi anakipenda Allah. Kwa hivyo wewe unapotekeleza vile ambavyo anavyopenda Allah, kama ni saumu au ibada mbalimbali, basi bila shaka unakuwa unastahiki mapenzi ya kupendwa na Allah na kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, kwani atakayefana watu aina fulani basi atakuwa nao fanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia swali napenda kuuliza baada ya yote haya, baada ya leo, je, utaacha kufunga sita min Shawwal? Je, utaacha uzuri wote ule ambao umesikia katika klipu hii? Zingatia na lifanye kazi, eneza klipu hii kwa ulimwengu mzima ili wapate kuwa tuishi Ramadhani tena katika mwezi wa Shawwal. Mkono kwa mkono hadi peponi.